Karibu katika episode ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa cheki pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada G akiwa yuko darasani ana mawazo kweli kweli, marafiki zake wakawa wanamuaga, lakini yeye akawa anawaza ni kwa nini naanza kujisikia wivu kuhusiana na bidada Minja, kwa sababu kila hatua anayoipiga ni kama vile inazidi kunikimbiza nyuma. Kila aliyekuwa ananipenda ameanza kumpenda yeye, amekuwa ni mtu ambaye ana mvuto wa kipekee sana kwa watu. Itakuwaje? Ni nini ambacho nitakwenda kukifanya? Bidada ndio alikuwa akiwaza wakati huu darasani. Basi bidada G alichoamua kukifanya, akamtafuta rafiki yake mmoja anayefahamika kama Dohi, akamwambia kwamba nampenda sana Eugene na nampenda sana unajua, lakini pamoja na yote ametokea bidada mmoja hivi kidodo mtu anafahamika kama Minja, ameanza kumuingilia mpenzi wangu huyu na kumchanganya sana. Sasa huyu bidada Dohi akasema kwamba huyo rafiki yako inaonekana kwamba ni shetani kweli kweli, ameamua kuingilia mahusiano yako. Kesho yake tena wakiwa wamefika shuleni, basi bana bidada Minja yuko busy sana na hawa kina kaka mahandsome hapa shuleni, anazidi nao kupiga story tu, lakini ghafla kwa mbali akawa ameweza kushuhudia hawa marafiki zake, ikabidi kuweza kuwafuata ili waweze kuungana kuelekea kupata chakula cha mchana. Usitufuate sisi, wewe uko busy tu na wanaume kila wakati, unatupuuzia sisi, unaona kama vile hatuna maana. Sawa tu, wewe endelea na shughuli zako. Bidada Minja hakutegemea kabisa kama siku ya leo ingekuwa ni siku mbaya kiasi hicho, ajikuta anakuwa mpweke sana. Akiwa ameketi katika eneo la kujipatia chakula na mwamba Yahun pamoja na mwamba Choihuni, basi akajisikia upweke kwa sababu alikuwa akiwasikia baadhi ya watu wakisema kwamba ana date na wanaume wawili kwa wakati mmoja, huyu dada ni hatari sana. Alipotoka pale moja kwa moja alielekea kwa bidada Yumin akamwelezea kila kitu. Bidada Yumin akamwambia kuwa haujafanya kitu chochote tofauti, ila hawa wasichana ni kwamba wanakuchukia bila sababu yoyote, wana wivu na wewe. Na kesho yake darasani bidada Minja alikuwa ni mwenye mawazo sana. Mwamba Yumin aliweza kumtazama na kuweza kumpatia kitabu fulani hivi aweze kukisoma ili kujiweka mudi yake sawa. Bidada ile kutazama kile kitabu alichokuwa ametumiwa akakutana na passport ya mwamba iliyoweza kuchorochora vitu vya kuchekesha kidogo. Bidada akajikuta anaanza kucheka. Na hivi ndivyo bidada anapokuwa anajisikia anapokuwa na mwamba Choi Huni na huyu mwamba Yahun. Yaani kiasi fulani hivi ni kwamba anajisikiaga amani pindi anapokuwa na hawa watu wote wawili. Na siku ya leo nyakati za usiku, mwamba Choi Huni akiwa anatembea tembea katika mitaa, ni kama anampendaga sana bidada G, na alipoweza kumkuta bidada leo akiwa yuko amemetana na yule bidada Dohi, basi akaanza kuongea na kusema kwamba kuna jambo nataka unisaidie. Lakini mwamba akasema kuwa nataka niongee na bidada G peke yake, naomba Dohi uweze kuondoka. Basi bidada akawa anaondoka, lakini basi ningebakia hapa, anaondoka tu. Na lakini kumbe bidada Dohi anampendaga sana huyu mwamba Choi Huni, ila asemagi. Na baada tu ya bidada Dohi kuweza kuondoka, bidada G akaanza kumuuliza mwamba, ni kwa nini unafanya hivi? Unajua kwamba rafiki yangu Dohi anakupenda, ni kwa nini umeweza kumfanyia kitu kama hicho? Akamwambia, mbona hata wewe ndivyo unavyofanyaga, unamuigizia bidada Minja kwamba unampenda yule jamaa, lakini kiuhalisia ni kwamba umpendi. Hata mwenyewe nimeamua kuigizia wewe kana kwamba nakupenda ili kule bidada aweze kuondoka. Lakini akamfungukia bidada Jiwani kwamba kumbuka kwamba anaijua siri yako yote, na kama siku moja ukiendelea kutibua basi nitakuja kuitoa siri hiyo. Lakini siku ya kesho yake baada ya mazoezi tu, kuna picha moja ya zamani sana inayomuonyesha bidada G1 ikawa imetapakaa katika mitandao ya kijamii, na bila shaka ni yule mwamba Choi Huni aliweza kuisambaza. Kila mwanafunzi alipoweza kutazama historia ya huyu bidada akaja kugundua kwamba kumbe bidada anatokea katika familia ya kimaskini, alafu hana hata umaarufu huo wa kuweza kutishia, ni kwamba maisha yake ameweza kuyaigiza tu. Basi mwisho wa siku alienda kumtazama mwamba huyu Choi Huni akajisikia vibaya sana. Sasa historia iko hivi, ni kwamba bidada G1 alikuwa akisoma katika shule moja na alikuwa akinyanyasika sana kutokana na hali ngumu ya maisha. Lakini siku moja akiwa katika kituo cha bus station akaweza kukutana na mwamba huyu ambaye ni Choi Hun, na walikuwa ni marafiki wa karibu sana, kitu ambacho kilimsababisha bidada kumpenda sana huyu mwamba Choi Hun. Lakini akaanza kujilaumu na kusema kuwa ina maana kila kitu kimeweza kubadilika baada ya bidada Minja tu kuweza kuja. Mwamba ameanza kumzingatia Minja kuliko hata mimi. Lakini pia huyu mwamba Choi Hun hakuishia tu kuweza kumchafua yule bidada, lakini pia aliweza kutuma mpaka video ya ndugu yake mwamba yule Haiyun akiwa anaimba katika audition moja zamani sana, akawa ameweza kuitatua katika mitandao ya kijamii. Mwamba Haijuni taarifa zilipoweza kutapakaa pale shuleni na kuonyeshwa picha zake zote akiwa katika maisha yake duni, alijikuta anaanza kumlaumu sana huyu jamaa na kumwambia kuwa hujabadilika chochote kile. Lakini mwamba Choi Hun akasema kwamba mimi nataka kuwasaidia tu, nataka mjifunze kuishi uhalisia wenu na sio kuishi maisha ya maigizo, kwa sababu mimi naheshimika eti kwa sababu nina ndugu ambaye ndio wewe ambaye ni maarufu, wakati umaarufu wenyewe wa maigizo, sihitaji maisha hayo hata kidogo. Na mwisho wa siku mwamba akaenda kumfuata bidada Yumin na kumwambia kwamba ni mimi ndio niliweza kutuma zile picha za zamani za bidada Jiwan, lakini pia mimi ndiye nimeweza kusababisha mwamba yule Yunju aweze kupitia katika nyakati ngumu kwa kuweza kuonesha picha zao za zamani na maisha yao walivyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati huo bidada Minja ndio alikuwa anaingia na kuweza kuyasikia hayo yote. Alijisikia vibaya sana, akasema kuwa nilikuamini, niliamini kwamba wewe ni rafiki wa karibu ambaye usingeweza kumsaliti mtu yoyote katika maisha. Na bidada akawa anahisi kwamba jamaa atakuja kumsaliti hivyo hivyo kama alivyoweza kuwasaliti hao wengine ambao walimwamini na kumpatia siri zao. Nyakati za usiku mwamba ya John akawa amuita bidada, wakaenda kuonana sehemu fulani, akasema kuwa nilikuwa na hasira sana na mpwa wangu, ndio maana sikuweza kufika kwa wakati, lakini nimekumisi sana. Lakini bidada hakuwa amejibu kitu chochote kile. Mwamba ikabidi kuanza kuondoka. Ikabidi bidada kuweza kumfuata na kumwambia kwamba hebu twende Imbe leo siku ya leo. Lakini walipofika karaoke wakajikuta kuwa hakuna anayeweza kuimba. Mwisho wa siku ya Juni akaanza kuzungumzia mambo yaliyoweza kupita katika maisha yake. Lakini bidada akamwambia kuwa kama ukitaka kuyazungumzia mambo yaliyoweza kupita utajikuta unapata huzuni. Hebu chukua mic na uweze kuimba. Na alipogundua Mwamba hawezi kabisa kusimama na kuanza kuimba, basi moja kwa moja bidada akaanza kuimba yeye mwenyewe. Mwamba akajikuta anamtazama bidada namna ambavyo anachangamsha kilinge, akajikuta tu ameanza kutabasamu hata yeye. Mwisho wa siku Mwamba akapata nguvu na akasimama mbele, akaanza kuimba kama DJ Paul, sauti moja imetulia sana. Akaanza kupachua moyo wa bidada na kujikuta bidada anakumbuka kila moment nzuri walizoweza kuzipitia na Mwamba. Lakini baadaye kidogo akiwa ametulia, bidada akataka kumwambia Mwamba ukweli kwamba yeye sio maarufu kama hivyo ambavyo anazaniwa, bali anatumia utambulisho wa mtu mwingine, ila akawa amesita na akaogopa. Na wakati huo bidada yuko katika kizungumkuti, ghafla tu Mwamba ya Junior akamsogelea katika maeneo ya sikio akamnongoneza kwamba nakupenda. Bidada alijikuta anakosa kabisa ujasiri wa kuweza kumjibu Mwamba kama anampenda pia, ila akamwambia kuwa anahitaji muda zaidi wa kuweza kufikiria, kwa sababu anajua wazi kabisa kuna mambo hajaweza kumfungukia huyu mtu. Na wakati kibongobongo mtu anakudanganya mpaka mnafikisha miaka 20 ya ndoa ndo anakuja kukuambia mkiwa mnaelekea kupata wajukuu. Sio poa bongo. Bongo si bahati mbaya, lakini bongo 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 na kuita mara tatu. Na bidada nyakati za usiku, bidada Minja akampigia Yumi na kumwambia kwamba Mwamba ameweza kunitongoza siku ya leo, ameniambia kwamba ananipenda, na akamshukuru bidada kwamba isingewezekana kitu chochote kile bila mimi kujifikisha kuwa kama wewe ili niweze kumpata huyu jamaa. Asante sana kwa sababu umeweza kunisupport sana rafiki yangu. Kesho yake bidada G1 akiwa yuko na rafiki yake wanajadili kwamba watawezaje kutatua ile changamoto na uvumi uliweza kutokea siku za hivi karibuni na picha zake kuweza kutabaa na kuonyesha kwamba yeye ni maskini tu. Lakini rafiki yake akasema kwamba anzisha mahusiano na mwanafunzi mgeni aliyehamia katika shule yetu, mwanafunzi ambaye ana muonekano mzuri afu ni star pia. Hasa kipengele ni kuwa huyu mwanafunzi mgeni aliyehamia katika hii shule ni ex boyfriend wa bidada Yumi, ni yule ambaye alimsaidiaga bidada Minja kuweza kupata umaarufu. Oh, sikujua bana, kumbe alikuwa ni ex boyfriend wake. Basi bana, hamna namna. Lakini pia bidada Minja akaweza kuwafuata hawa marafiki zake na hapo hapo akamwambia kwamba mbona mmebadilika sana tabia zenu jamani, tofauti na vile mara ya kwanza, sipendi mkiwa hivi mnajua. Lakini bidada G ikabidi kutoa ile picha ambayo inamuonesha ex boyfriend wa bidada Yumi, ni yule kule ambaye utambulisho wake ndio inaaminika kwamba bidada Minja ndio ameuchukua. Akaanza kumwambia kwamba huyu si ni ex boyfriend wako. Lakini bidada Minja akaonekana kuwa ni kama hii sura haijui, na hii kitu ikawa inamshangaza kidogo bidada G, kwa sababu anakumbuka kabisa kwamba huyu alikuwa kweli ni boyfriend wa huyu bidada. Sasa imekuwaje tena amjui? Ikabidi bidada Minja aelekee moja kwa moja kwa bidada Yumi na akasema kwamba huyu jamani nani? Lakini bidada alipoweza kumuona huyo mshikaji akajikuta tu sura yake imeanza kunyongea na akajisikia hasira sana baada ya kusikia kwamba liti jamaa limeweza kuhamia katika shule ambayo anasoma. Bidada Yumi akasema kwamba huyo mwanaume hakuwa mwanaume kwangu, bali alikuwa ni kisu na mshale wenye makali makali sana. Ikabidi bidada Minja aweze kuuliza, ina maana huyu mwanaume amewahi kufanya jambo lolote baya katika maisha yako? Bidada Yumin hakutaka kuongea kitu chochote kile, akawa anaondoka. Lakini story inaturudisha nyuma kidogo. Bidada Yumin alikuwa na mahusiano na huyu mwanaume ambaye siku ya leo hahitaji kabisa kuweza kumuona. Mwamba alikuwa anataka kutoka na bidada kimapenzi. Sasa bidada akawa anasema anatakiwa kusubiri kwanza, lakini jamaa kuanzia hapo akaanza kumtukana sana bidada na kumwambia kuwa analinga sana na akamchafua sana kwa wanafunzi wenzake, kitu ambacho kinasababisha bidada aende kumshtaki huyu jamaa kwa walimu. Lakini kwa sababu ushahidi ulikosekanika, jamaa hakuweza kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Walimuita mpaka rafiki yake wa karibu kabisa bidada Yumini, lakini huyu rafiki wa karibu huwezi kuamini alimsaliti bidada Yumini. Kumbe bana alikuwa anatembea kisirisiri na huyu mwanaume. Story zikasambaa katika shule ambayo bidada Yumin alikuwa anasoma na kila mtu akasema bidada ni mwongo, alikuwa ndo anamlazimisha Mwamba kufanya mapenzi, lakini jamaa alipokataa yeye ndo akaonekana kuwa eti ameweza kumshtaki. Kwa hiyo kesi ikabadilika, bidada ndo ikaonekana kwamba yeye ndo alikuwa anamtaka Mwamba na jamaa ndo akakataa, kwa akaamua kumpa kazia. Basi tukirudi katika wakati huu, bidada Minja alikuwa akiongea leo na Mwamba Yumin, na Mwamba akawa anamwambia bidada kwamba ulisema kwamba kuna siri ambayo unaweza ukaniambia, niambie hiyo siri, naamini kwamba nitakufanya utabasamu kila wakati utakapokuwa umeniambia. Huku upande wa pili Mwamba Choi Hoon alikuwa akimwambia bidada Jiwan kwamba samahani kwa kuweza kusambaza picha zako na naapa kwamba sitowahi tena kumvunja moyo mtu mwingine kama nilivyoweza kufanyia wewe. Bidada alimuelewa jamaa, lakini jamaa akasema kwamba nimekuja kugundua kwamba kuwafanyia watu mabaya hayadumu na siku moja atakuja kurudia na atakuumiza zaidi kuliko vile unavyofikiria. Sasa tukirudi katika historia, bidada Yumini kutokea siku ile akajikuta anashindwa kabisa hata kuelekea shuleni kutokana na ile zoruba aliyokuwa ameweza kuipitia. Lakini siku ya leo mishale ya asubuhi aliweza kushtukia kwamba kuna zawadi ni kama ilikuwa imeletwa nyumbani, na hakuwa mtu mwingine aliyeweza kumletea zawadi hii zaidi ya bidada Minja, akimwambia kwamba nimekupatia hii kama rafiki yangu wa karibu, mtu ambaye unanipenda na kunithamini. Siku ya leo kuna kitu ndaenda kukifanya. Akawa ameondoka zake na kumwachia zawadi hiyo. Siku hiyo ya kesho yake bidada Minja akaenda kumfuata Yumin na kumwambia kwamba hutakiwi kabisa kubaki nyumbani eti kisa uende shuleni kwa sababu tu umesingiziwa kwamba umeweza kumtongoza mtu. Fanya haraka sana, kesho rudi shuleni, mimi nitakwenda kudhibitishia kwa watu wote kwamba wewe ulikuwa ni mkweli. Hasa tukirudi katika wakati huu, bidada Jiwani kama kawaida yake bana ashaanza kumvendea mendea yule mwanaume ambaye amehamia hapa katika hii shule, lakini kwa bahati mbaya huyu mwanaume mwanzoni alikuwa yuko romantic, kila mbele akaanza kuchecheruka na kuwa mkali sana, na bidada akiwa katika hali ya uoga, mwisho wa siku bana akajitokeza bidada Minja pamoja na huyu Yumin. Bidada Yumin Akamwambia mwamba kwamba najua kila kitu ambacho ulikuwa umenifanyia, sikutaka kuonesha ushahidi katika shule ambayo tulikuwa tumetokea kwa sababu nilikuwa nakupenda, lakini huu ushahidi ndakuja niutoe wote pindi utakapoendelea kunyanyasa watu wengine. Kesho yake mapema na alfajiri, wakiwa wanaelekea shuleni, bidada Yumin akiwa na bidada Minja walikuwa na urafiki wa karibu sana na wanaelekea shuleni pamoja, na wote wakiwa na tabasamu. Bidada Yumin akamsihi bidada akamwambia tu ukweli jamaa, ili apendwe kama yeye. Bidada Minja akaanza kumweleza mwamba na kumwambia kwamba mimi bana nimeweza kuwasaliti watu wote karibia shule nzima kwa sababu niliingia hapa katika shule katika utambulisho wa mtu mwingine na watu wote mlikuwa mnadhania mimi ni star, lakini ukweli ni kwamba mimi sio star. Mwamba ya June baada ya kumsikia bidada ambaye alikuwa anaongea yote hayo akiwa ameweza kutabasamu, akasema kwamba unajua wewe kama uliweza kudanganya hivyo, maana yake utakuwa na uwezo wa kudanganya mambo mengine mengi. Kama ulikuwa na uwezo wa kupata ustaa kwa njia za haramu, basi ulikuwa na uwezo wa kunipata mimi kwa njia za uongo. Bidada alipoyasikia maneno hayo makali ya uchungu akawa anaondoka. Mwisho wa siku jamaa akamshika mkono na kumwambia kwamba sina maana hiyo, namaanisha kwamba nimekuja kukutongoza wewe ambaye sasa ndio halisia na kupenda sana. Na bidada alipotoka hapo kwa jamaa, moja kwa moja akaingia darasani, akafunguka yote akisema kwamba yeye ni Minja, wala yeye sio kwamba ndio yule bidada ambaye alikuwa anamzania, yeye ni kwamba alikuja kwa utambulisho wa mtu mwingine kabisa. Na bidada ili aanze maisha yake mapya kabisa katika eneo hili la shule, akaingia katika mitandao yake ya kijamii akafuta kila picha aliwahi kuposti, picha ambazo alikuwa kifeki maisha, ili mradi tu aweze kuonekana ni star. Akaamua kuanza kuishi maisha ya kawaida kabisa. Maisha ya wawili hawa ya John pamoja na bidada Minja yakawa ni mazuri sana, wakajikuta ni watu ambao wana upendo wakiwa na mioyo yao halisia pasipokuwa na mawaya yoyote ndani ya mioyo yao. Na mwamba ya June siku ya leo akamnong'oneza bidada na kumwambia kuwa ule wimbo uliokuwa ukiupenda unaosikiliza kila siku nyakati za usiku ulioandikwa kwa jina la mtu mwingine, ule ni wimbo wangu, ila nilifungua akaunti kwa jina la mtu mwingine, lakini mimi ndio ninayemiliki wimbo ule. Bidada Minja alishangaa sana kuona kwamba kumbe alikuwa na date na mtu ambaye anajua kuimba na mtu ambaye anapenda sana kusikiliza nyimbo zake. Eh bwana kufikia hapo unakuwa ndio ukomo wa tamthilia yetu nzuri, na wao wakahitimisha kwa kuweza kukiss. Eh bwana sasa habari njema ni kwamba hapo katika ukurasa wa kusubscribe utaona kwamba ukigusa itaonekana kana kwamba kuna channel nyingine imeandikwa PVP Nigerian Recap. Utakapogusa hiyo kwa alama ya kusubscribe, basi pia utakuwa unafurahia burudani za Kinigeria zilizoweza kutafsiriwa. Kumbuka kwamba za Kinigeria sio ndefu, zinakuwa ni moja au mbili mwisho. Kwa hiyo ukigusa pale alama ya kusubscribe utakuwa unapata recap za Kinigeria, lakini hapa ndani ya PVP Media Max utakuwa unaendelea kupata recap zetu hizi za Kikorea na za Kizungu kama kawaida. Okay, lakini pia kwa niongeza wale wote wanaotamani kumiliki channel za YouTube zenye malipo, channel za YouTube ambazo zinalipwa na kila kitu kiko humo ndani yake, basi unazipata kwa gharama ya shilingi 100,000 kamili. Zina vigezo kila kitu na zinasajiliwa kwa majina yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Njoo sasa hivi. Nambari yangu ya simu ni 0622113984. Kama unatokea nje ya nchi basi utaanzia na +255 kama unavyoweza kuona chini katika ukurasa wa skrini yako hapo down.